Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mpendwa katika Bwana. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Upo na mimi Mtumishi Peter kutoka nchi ya Tanzania, mkoa wa Mbeya. Naomba siku ya leo tuweze kuzungumzia kichwa cha somo kinachosema uvumilivu. Neno uvumilivu ni neno ambalo kila mtu analifahamu. Pia ni neno dogo, ila ni neno ambalo linaokoa mambo mengi ukisimama nalo na ukilitendea kazi. Tuangalie uvumilivu unatokana na nini na kitu gani kinasababisha mtu asiwe mvumilivu. Nikianza na kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 8 inazungumzia kwamba ni heri mwisho kuliko mwanzo. Ni kweli ni heri mwisho kuliko mwanzo, kwa sababu mwanzoni kila kitu tunakifahamu, ila kule mwishoni hukujui. Na ili uweze kupata mwisho lazima utengeneze mwanzo vizuri. Uwe na mwanzo ambao ni bora, mwanzo wenye msingi mzuri, mwanzo wenye nguvu, ndipo utapata mwisho mzuri. Na ninaweza kuzungumzia mambo mawili ambayo yanamsababisha mwanadamu aweze kuwa mvumilivu. Jambo la kwanza ni kujitambua. Ili upate kuwa mvumilivu, lazima ujitambue kwanza. Lazima ujue wewe ni nani. Wewe ni mtu wa aina gani? Wewe unatakiwa kuwa wa aina gani? Kwa hiyo mtu anayejitambua anaijua jana yake, aliijua jana yake, anajua leo na anajua kesho yake. Ndiyo mtu anayejitambua. Anajua anapotoka hapa anaenda wapi na alikuwa wapi. Anajua maisha yake yanaendaje. Anajua ndoa yake ikoje. Anajua hata kesho ndoa yake itakuwaje. Ndiyo mtu anayejitambua. Ila jambo la pili ni kuridhika. Mtu aliyeridhika ni mtu ambaye anaweza kuvumilia. Kuna mambo ambayo inatakiwa turidhike nayo ili tupate kuwa uvumilivu. Ninatoa mfano mdogo. Ukienda hata katika ndoa mbalimbali, watu wanashindwa kuridhika na maisha wanayoishi katika ndoa. Ndio maana ndoa unakuta zinavunjika, anashindwa kuvumilia. Maisha ya ofisini, unashindwa kuridhika na kazi yako, unashindwa kuridhika na kile kipato unachokipata. Ndio maana unakosa uvumilivu, unaingiwa na tamaa, unaenda kufanya mambo mengine ambayo yako nje na uwezo wako, baadaye yanakuletea hasara. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 na wa 8, nayo linatuambia tumekuja duniani, tulikuja hatuna kitu. Tulikuja hapa hatuna kitu chochote. Hivyo hivyo tunajitahidi kupata nguo, kula, ikutoshe. Usitake mambo mengi ambayo, neno hili lilikuwa linamaanisha kwamba usitake mengi ambayo huna uwezo nayo, kwa sababu yote tumeyakuta na tutayaacha. Kwa hiyo usitake dunia ikutawale, usitake vitu vikutawale, usitake pesa zikutawale, usitake nyumba zikutawale. Hapana. Wewe umeumbwa ili upate kuvitawala. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, mwanadamu aliumbwa ili atawale dunia, ila sio vitu vimtawale. Ila sasa mara nyingi sisi tunatawaliwa na vitu, ndio maana tunashindwa kuridhika, tunashindwa kujitambua na tunakosa uvumilivu. Sasa mwisho wa siku tunaanza kutaka hivyo vitu tuvimiliki sisi kwa nguvu, kwa njia yoyote. Ndipo tunaanza tunateleza na kuingia katika njia ambazo sio. Matokeo yake tunaingia kwenye hasara kubwa, tunamwacha Mungu, tunamwasi Mungu. Mwisho wa siku unakuja kupata kilio kikubwa. Hata kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Vitu vya ulimwenguni hapa vinapendeza kwa macho, vinang'aa, vinatamanika, Kwa hiyo tujihadhari sana, turidhike na vile ambavyo tunavyo, tujitambue ili tupate kuwa wavumilivu. Ndoa yako jitambue, ridhika na hiyo ndoa yako, hata kama mume wako hana kazi kwa muda huu, ridhika naye hivyo hivyo, ni mume wako tu. Hata kama analeta kipato kidogo, ridhika hivyo hivyo, ni mume wako tu. Hata kama mkeo anaumwa kiasi gani, ridhika naye, huyo ni mkeo tu. Mtoto anaweza kawa ni mtundu zaidi, ni mtu wa ajabu, anafanya mambo mabaya, bado ataitwa ni mtoto wako tu. Ya kupasa tu uridhike naye na uendelee kumwombea kwa Mungu. Mungu ndiye anayemjua, ndiye aliyekupa na ndiye atakayembadilisha. Yapo mambo ambayo tunatakiwa tuepukane nayo ili tupate kuwa wavumilivu katika maisha yetu. Jambo la kwanza ni tamaa na jambo la pili ni hasira. Tamaa, ukisoma kwa hiyo Timotheo wa kwanza hiyo hiyo mlango wa 6 ukiendelea pale 9 hadi 10, utaona ya kwamba watu wanaotamani vitu vingi wanaangukia katika hasara na kupotea. Ni watu wanaoangukia katika kilio kwa sababu ya kutamani vitu vingi. Wapo watu wanaua ndugu zao, wapo watu wanaua watoto, wapo watu anaua na mwaga damu ili aweze kupata vitu vingi. Tamaa inamuingia, kwa nini mwenzangu anaendesha gari hii, mimi sijaendesha, nataka naye aendeshe. Kwa nini ana nyumba, mimi sina nyumba? Yani unaingiza tamaa ambayo inakuja kusababishia unamwaga damu ya mtu, ambapo ni dhambi. Mwisho wa siku, baada ya kumwaga damu hiyo, unakuja kuishi maisha ambayo ni ya tabu, kwa maana damu hiyo itaendelea kulilia, damu hiyo itaendelea kulalamika kwa ajili yako, haitakuacha salama. Ndugu yangu, lazima tamaa tuiache, tuache tamaa, tuache kutamani vitu, turidhike tulivyo. Ridhika na hali ulionayo, hata kama ukipata hata kaugali kadogo, chakula kidogo, kula hivyo hivyo, lala. Nguo hiyo uliyovaa ndio hiyo hiyo Mungu aliyokusudia ipate, ridhika nayo, huku ukimwomba Mungu ndio naye atakuzidishia baraka. Tuache hasira. Hasira inasababisha watu wengi kukosa uvumilivu. Mtu anapopaniki, anapokasirika, huwa anakuwa hana uvumilivu, anataka afanye jambo hapo hapo, hata subiri kwamba vumilie mtu fulani aje, kwamba hapana, hapo hapo anataka kufanya. Kumbuka hata hivyo, hasira ni dhambi. Tuepukane na hasira, kwa sababu hasira, mtu anapokuwa na hasira huwa anaamua kutokana na hasira yake, ila haamui kutokana na moyo wake au akili yake.